Miaka 60 kumbaka kikongwe kumvunja mgongo.
Jamani. Aisee, yani mtu anabaka mpaka anamvunja mgongo kikongwe.
Yaani shughuli shughuli.
Ah, kwa kweli alikuwa jambo la mzaha hivi.
Yaani
Mpaka unamvunja mtu mgongo.
na hilo ndo lafikirisha kuvunja mgongo.
Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu tena, si wanawake, si wanaume, si kwa wazee wala si vijana, wote tunakwenda mzabwa mzabwa, kwenye watu 10 binadamu mmoja.
Dunia sasa imani imekwisha.
Sasa zimane maisha
Kwenye watu 10 binadamu mmoja.
Kamvunjaje?
kwenye watu 10 kamvunjaje au nini
Nyundo
Mgongo.
Itakuwa katika pilika pilika zile za
Mapambano, unajua kitendo cha
zani.
kupambana
mpaka mgongo kuvunjika?
hiki kitendo kinachotajwa si kitendo cha ridhaa.
Unajua ingekuwa pingili imesogea ya uti wa mgongo, diski zimebanwa, kavunja huyu baba.
Hapo tungeelewa.
Sio tendo la ridhaa. Kwa hiyo inawezekana bibi naye alikuwa katika mapambano ya kujiokoa.
Katika hizo pilika.
Kuvunja mgongo. Mapenzi yananivunja mgongo. Unaikumbuka ile?
Naikumbuka.
Sasa yule bwana alikuwa ametumia mgongo unavunjika kama vile yani mapenzi yamemzidia uzito kichwani mpaka anamvunja mgongo. Hii dunia sasa imani imekwisha.
Bwana Daudi Samson mwenye umri wa miaka 22.
Ngoja bwana wewe, bwana wewe.
We bwana, Daudi.
Na fundi wetu mitambo hapa naye bwana Daudi.
Ndio yeye
Daudi nani? Huyu Daudi yupi?
anaitwa Daudi Samson mwenye umri wa miaka 22 ametiwa hatiani kwa kosa la
Huyu nani?
Kadogo.
kumbaka na kumlawiti mwanamke mwenye umri wa miaka 56. Majina yamehifadhiwa, na kumsababishia maumivu makali ikiwemo kumvunja mgongo.
Yaani Daudi huyu naelekea alikuwa anabeba vyuma.
Unajua miaka 22 yani ni kadogo.
Na zoezi alikuwa anabeba vyuma.
Hey.
Alafu mazoezi yake bwana Daudi akaenda kukamatana na bibi.
Ila Daudi, pigia na wenzie mbona wengi tu.
Mi kinachonsikitisha hapo, majina yote anayotumia ni majina ambayo ya kwenye maandiko matakatifu.
Japo kwenye vitabu Daudi
Ya watu wazito.
Daudi Samson.
Daudi Samson umri miaka 22.
na hii.